Kuhusiana na matatizo ya uchaguzi huu wa serikali za mitaa, ni masuala ambayo yalijitokeza kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa miaka 5 iliyopita. Wagombea wetu karibu wote walifutwa, kama ambavyo 64% wamefutwa this time. Yalijitokeza wakati wa uchaguzi mkuu wa 2020, na kwa taarifa yako tu kaka John, matatizo haya tunayoyazungumza yamejitokeza katika kila uchaguzi tangu tulipoanza chaguzi za vyama vingi mwaka 95. Mimi nilikuwa mgombea 95 kama mwenyekiti. Ni matatizo yale yale. Sasa tofauti ni kwamba kuanzia 2015 hakuna ushindani, hawataki uchaguzi. Hawataki uchaguzi. Na ukweli wa Mungu ni kwamba sisi hatujashindwa uchaguzi na CCM. Tumeshindwa uchaguzi na jeshi la polisi, tumeshindwa uchaguzi na idara ya usalama wa taifa, tumeshindwa uchaguzi na mfumo mzima wa tawala za mikoa, wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mkurugenzi na watumishi wake wote. Tumeshindwa uchaguzi na waalimu na nani waliosimamia uchaguzi. Sisi sio CCM. Sasa maana yake ni kwamba tatizo letu la msingi ni mfumo wa uchaguzi. Ni mfumo wa uchaguzi huu unaofanya mapolisi, usalama wa taifa, JW, watumishi wa umma, badala ya kusimamia uchaguzi na kutenda haki, wanakuwa wao ndio wapambanaji wa uchaguzi huo, na vile vile wanaamua nani ameshinda. Mfumo wa uchaguzi. Na tukisema tunaenda hivi hivi, itatokea tena mwaka ujao, yatatokea tena katika uchaguzi wowote utakaofanyika. Ni tatizo la mfumo. Na jibu la tatizo la mfumo ni no reform, no election. Bila mabadiliko ya electoral system, bila mabadiliko ya electoral system hakuna uchaguzi. Sio kususia, kuzuia uchaguzi. Sio kususia, ni kuzuia. Mnaweza? Mko tayari? Hiyo ndio njia. Kwa ni njia ya confrontation. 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 Hutaki confrontation, kafanye kazi nyingine. Unataka mabadiliko, we have to deal with problems za mfumo na wale wanaosimamia. Na hiyo nafikiri tumeiwekea, angalau tumeitolea kauli. No reform, no election. Tujiandae. Nimeulizwa tena, tulimuita John Pombe Magufuli na utawala wake madikteta. Je, tuko tayari kuwaita Mama Samia, huyu mama na utawala wake madikteta? Magufuli alikuwa anafungulia watu kesi za uongo. Zimeisha. Magufuli alikuwa anateka watu nyara na kuwaua. Utekaji nyara na mauaji yameisha. Yameisha. Magufuli alibaka uchaguzi wa 2019, akabaka uchaguzi wa 2020. Niambieni kama yaliyotokea mwezi uliopita sio ubakaji.
Tofauti pekee ninayoiona mimi na ambayo nimeisema ni tofauti ya jinsia tu. Ni tofauti ya jinsia tu. Kazi iendelee. Kazi ipi iendelee? Kazi ipi iendelee? Yule alisema hapa kazi tu. Huyu anasema kazi. Kwa hiyo tushughulikie matatizo ya kimsingi ya nchi yetu. Mfumo wa utawala, mfumo mzima wa utawala, katiba na mfumo wa uchaguzi. Kwa sababu tunazungumzia habari ya uchaguzi, tuzungumzie matatizo ya mfumo wa uchaguzi. Haya ambayo yametokea leo yamezungumzwa na watazamaji wa kimataifa wa chaguzi zetu tangu mwaka 95. Hakuna jipya kama ulivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti. There's nothing new under the sun. Hakuna ambacho hakijasemwa kwamba kinahitaji mabadiliko tangu 95. Tunachohitaji kufanya ni kuhakikisha sasa mbele hakuendeki kama hakuna mabadiliko ya mfumo. La mwisho ni la dada Elizabeth. Maeneo gani yanayohitaji mabadiliko? Nafikiri tunahitaji kuyafafanua kidogo, Mheshimiwa Mwenyekiti na waheshimiwa waandishi wa habari. Ukiangalia mfumo wetu wa uchaguzi wote tangu mwaka 95, sizungumzi ya juzi, nazungumza tangu tumeanza 95 chaguzi za vyama vingi. Kwa nini tume ni shida? Tume ni shida kwa sababu moja, ni tume ya rais. Inaitwa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, tume huru, la. Ni tume ya rais. Inateuliwa na rais, inafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Wajumbe wa tume, mtendaji wa tume, wateule wa rais. Wanaosimamia uchaguzi ni kina nani? Wakurugenzi, sio? Wanateuliwa na nani? Na rais. Wanafanya kazi kwa mapenzi ya rais. Wale wanaotumika chini, mkurugenzi anaitwa msimamizi wa uchaguzi, returning officer. Wale wanaitwa assistant returning officers, watendaji wa kata ama bwana mipango, ni watumishi wa nani? Katiba inasemaje juu ya watumishi wa umma? Mamlaka yao ya nidhamu ni rais. Mwajiri wao mkuu ni rais. Sawa sawa. Mapolisi ni wa nani? Usalama wa taifa ni wa nani? Na wote hao ndio wanaosimamia mfumo wa uchaguzi, watu wa rais. Kwa tatizo la kwanza ni hilo. Mfumo mzima wa usimamizi wa uchaguzi hauko huru, ni mfumo wa rais, na kwa sababu hiyo ni mfumo wa CCM. Pili, sheria zikoje zinazohusu registration of voters, uandikishaji wa wapiga kura? Nani anayeweza kuhakiki idadi ya wapiga kura wanaoandikishwa kila mwaka? Nani? Ni tume peke yake. Kwa wakiamua kuongeza mamilioni ya wapiga kura hewa, nani anayewazuia? Registration of voters. Mfumo mzima wa uteuzi wa wagombea. Ndio maana tunazungumza engua engua. Mfumo mzima wa kampeni. Zile kamati za maadili zile ni kamati za vita dhidi ya wapinzani, sio kamati za maadili ya chochote. Maswala yote yanayohusu mawakala, maswala yote yanayohusu siku ya uchaguzi yenyewe, nani anayeingia au kutoka kwenye kituo cha upigaji kura, nani anayehesabu kura na anahesabu namna gani, Nani anayetangaza matokeo na anatangazaje? Yote ni matatizo makubwa matupu. Huwa mnajiuliza hivi, wakishatangaza nani ni mbunge na nani rais, bado uchaguzi haujaisha? Kwa sababu bado kuna kujumlisha matokeo ya wabunge yote ili uweze kujua nani amefikisha 5% ili apate viti maalum na apate ruzuku. Wangapi huwa tunajiuliza hivi, hayo matokeo yanayo, hii allocation ya viti maalum huwa inafanyikaje? Hizo kura huwa ni kweli kiasi gani? Mimi nilifanya utafiti. Kila uchaguzi mkuu CCM wanapata viti maalum 6 vya bure. 6 vya bure. 6 ambavyo sio vya kura zao. Kwa sababu sisi bunge ukishatangazwa majimbo tunaanza kujipanga kwa uchaguzi ujao. Kwa uchaguzi wetu, mfumo wetu mzima umejaa uharibifu. Hauwezi ukatenda haki. Hata mfumo wa kesi mahakamani, mi wakili, hauwezi ukatenda haki. Maana yake ni nini? Ukitaka seriously kufanya hayo yanayoitwa minimum reforms, lazima hayo maeneo yote yawe addressed. Maeneo kwa mfano ya utengenezaji wa majimbo. Mheshimiwa Shibuda, shikamoo.
Marahaba makamu mwenyekiti.
Dar es Salaam, nyie si tuko Dar es Salaam? 2020 Dar es Salaam ilikuwa na wapiga kura milioni 3,427,000. Sawa sawa. Ina majimbo 10 ya uchaguzi. Zanzibar iliyokuwa na wapiga kura 566,000 ilikuwa na majimbo 50. Huo utaratibu umeandikwa wapi? Kwamba watu milioni 3,427,000 wachague wabunge 10, watu 566,000 wachague wabunge 50. Dar es Salaam ina majimbo 10 sawa na Mtwara yenye wabunge yenye watu 930,000. Kuna usawa hapo? Sasa yote haya ni matatizo ambayo tunaibiwa hata kabla hatujapiga kura. Inabidi uelewe, na yanahitaji mabadiliko. Na kwa vile hawataki uchaguzi, no reform, no election. Tujiandae. Nimemaliza. Kuna ambalo linahitaji majibu lingine? Lipi hilo?
Kwamba mwenyekiti alijibu hapo kuhusiana swali langu, lakini wewe ndio unaopigwa mawe. Wewe una kauli gani?
Jamani, mimi natembea na risasi mgongoni, sawa? Nitaogopa mawe ya mitandaoni? Unaelewa? Mimi natembea na risasi iko hapo. Taogopa na nini? Magufuli aliniita msaliti, aliniita mhaini na akatuma watu nikaishi, mnafahamu yaliyoendelea. Sasa nitaogopa hawa mashujaa wa mtandaoni? Tuendelee bwana. Tuendelee. Mimi nimemaliza.